Babalevo naye amefunguka na kuweka wazi juu ya Diamondplatnumz kuachana rasmi na ZUCHU. Najua wengi wana has_billion walikuwa wanajiuliza hivi ni kweli ama ni uongo? Nini kinachoendelea baada ya Diamondplatnumz kutangaza rasmi ya kwamba ameachana na ZUCHU? Ni kweli wameachana? Nini kimesababisha wawili hawa waweze kuachana? Of course, mimi baada ya kupata nafasi ya kuweza kukutana yale ambayo alikuwa anaendelea, naomba nikusomee kwanza comment ya kwanza kabisa Babalevo ambayo ilijitokeza baada ya Diamond kutangaza ya kwamba ameachana na ZUCHU. Babalevo aliandika hivi: mtu wa maana kabisa bosi wangu, akamnyoshea mikono ya saluti, akaandika Platnumz, akamwekea pia alama za fire, yani moto. Baada ya kuweza kuzungumza hivyo, mimi nilikimbilia kwanza kwenye zile comment ambazo zilikuja hapa zikareply kwenye kile ambacho Babalevo alikuwa amekizungumza. Na comment ya kwanza ambayo nilifanikiwa kuiona ilikuwa ni comment kutoka kwa Eli Melik ambaye alisema, Babalevo, comments za maskini lazima ziwe hivi. Da, hatari. Ninayo comment pia ya I am Pavard, anasema kwanza amemtagi Eli Melik ambaye alikuja kusema Babalevo ana comment ya kimaskini, hapa akamtagi pia Babalevo. Baadaye akasema, na wewe ni nani masikini, wacha madhalau bwana. Akawa anamjibu Eli Melik hivyo. Comment ya Hemedi ilikuja ikasema, Simba ni wa moto mzee wangu, akaachia emoji za fire, hakuzungumza chochote. Braina alisoma comment ya Eli Melik akaja akacheka sana, lakini Morse alikuja akaachia alama ya moto akaweka pia bendera ya Tanzania. Sijaelewa anamaanisha nini, ila ni hivyo. Lakini KSM alisema, Babalevo, mimi niwe mkweli, sijakuelewa mapua mwenzangu. Akawa amezungumza hivyo. Kuna komenti nyingi ambazo zimejitokeza, na mimi leo kwa sababu ilikuwa ni kusogezea tu kile ambacho Babalevo amekizungumza, nadhani nimekifikisha. Nadhani nimezungumza kile ambacho kimejitokeza. Unahisi wewe ni nini kinachoendelea nje ya hii comment ambayo Babalevo ameamua kuizungumza? Niambie kwa njia ya comment, mwana has_billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.